Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, inakuwaje kuwaje? Hii ni vibe ya leo, na leo tunazungumza ni tarehe 18 mwezi wa 3 2018. Design kama siku zinayoyoma hivi. Sasa msanii mwenye CV ya tofauti hapa nchini Tanzania, nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anainusa tuzo ya dhahabu kutokea YouTube. Msanii huyu ambaye pia ni CEO wa Wasafi Classic Baby, ambaye ameyateka macho na masikio ya watu kwa ujio wa albamu yake ya Boy From Tandale ambayo inaendelea kufanya vizuri sana sehemu mbalimbali. Sasa kuna habari nzuri kwako wewe fans, ukiwa kama mfuatiliaji mzuri wa YouTube kwa kuangalia video mbalimbali, any news can happen, unakuwa wa kwanza kuipata. Sasa kutokea kwa Diamond Platnumz ni kwamba huenda kabla ya wiki hii kuisha, yani leo tunazungumza ni Jumapili, ama kuanzia Jumatatu na kuendelea, inategemea na mahudhurio makubwa ya wafuatiliaji wake wa YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Huenda akadondoka na tunzo ya dhahabu kutokea YouTube ambayo inafahamika kama The Gold Play Button, iwapo tu atafikisha subscribers milioni 1. Yani kwenye YouTube channel yake wakafika wale watu ambao wana subscribe. Kumbuka hata sisi jinsi ambavyo huwa tunajaribu kukusihi sana wewe mtazamaji, unapotazama video ndani ya Mwendokasi TV hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini jinsi ambavyo unabonyeza neno subscribe ina faida kubwa sana, na neno la kengele ina faida pia, kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata habari zetu. So ni the way ambavyo Diamond anaenda kupata hii tuzo soon, ambapo ukiangalia kwenye YouTube channel ya Diamond hadi sasa hivi ana subscribers ni kama 992,000 hivi. Kwa hiyo tunavyozungumza pia sasa hivi wanazidi kuongezeka hata zaidi ya hiyo idadi ambayo mimi nimekutajia katika channel yake YouTube. Hivi anasubiri kama 8,000 hivi subscribers ambao wanaweza kutimia na kumwekea rekodi hiyo ambayo hakuna msanii yeyote barani Afrika aliweza kufikia rekodi hiyo. So inasubiria kwa hamu kubwa sana kutokea Diamond Platnumz atakuwa ameungana na mastaa wengi wakubwa duniani ambao wameshawahi kuchukua tunzo kama hiyo, akiwemo pia Rihanna, Justin Bieber, One Direction, Chris Brown na kadhalika. Wapo wengi pia. Hii itazidi kuonesha ukuaji wa soko la muziki wa Afrika Mashariki na kuwavutia lebo kubwa duniani kuja kuwekeza kwenye muziki wetu wa Afrika ya Mashariki kwa kuona kuwa tuna kitu ndani yetu. Na kwa nini tuna kitu, au hicho kitu kinakuja wakati gani, au hicho kitu kinakuja kupitia sehemu gani? Kujitangaza pia kimataifa, nchi kufanya vizuri, lakini pia sehemu kubwa zaidi ambayo huwa inatazamwa hata ukienda sehemu mbalimbali ni kupitia tasnia ya muziki, tasnia ya burudani kwa ujumla, tuseme hivyo, hata katika film industry, kwenye Bongo Flava industry, sehemu nyingi sana. So Diamond anajaribu kukwea, akifikisha milioni 1 subscribers ataweza kuichukua hiyo tuzo ya The Gold Play Button. Ni bonge moja la shavu. So na tutakuja kuona watu wengi, makampuni makubwa nchini, barani Afrika, duniani kwa ujumla wanakuja kuwekeza kwa Diamond, kwa sababu mtu anakuwa na uhakika kitu chake akiamua kukitangaza kwenye YouTube channel ya Diamond, watu wa kufikia ni wale ambao tayari wamesha subscribe kwa maana ya milioni 1 na zaidi tena. So ukiachana na wale viewers wa muda ambao wao wanakuwa hawasubscribe. Lakini tunaona hata watangazaji maarufu Tanzania wanajaribu kwenda kukaribia hiyo orodha ya kufikia milioni 1 kwenye subscribers. Ukiingia kwa millardayo.com, I mean ukiingia kwa Millard Ayo kwenye YouTube channel yake utaona yupo kwenye 800,000 hivi. So bado safari ndefu, lakini ndio mtangazaji pekee Bongo ambaye ana ile orodha kubwa ya watu ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel yake. And then wanafuatia watu kama akina Global Publishers Limited, na hata Mwendokasi TV wapo mbali sana, wapo chini sana. So tunaomba sana, please and please, wewe mdau wetu mkubwa, usiache kuwa una subscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV na kuwa balozi mkubwa kwa rafiki yako, ndugu na jamaa yeyote yule, na kumwambia kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi tunavyonufaika na wewe jinsi ambavyo utaweza kunufaika. Inaweza katokea tu Mwendokasi TV wakaanza kutoa zawadi, wakaanza kutoa pia zawadi kwa subscribers wao au views wao, na wewe pia itakufikia hiyo. So hiyo ni ya kufahamu kwa sasa, mimi nimekuja nayo uweze kuifahamu kwa undani zaidi. Na kusihi tena usiache kusubscribe kama utakuwa hujafanya hivyo, lakini pia kifuatiwa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Madi Rashidi, natumia Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Madi Rashidi _HD. Hata kwenye Facebook pia natumia Madi Rashidi HD. Kubwa zaidi ni pini juu ya pini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.